Timu zote mbili hazijaweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kukamilisha mzunguko wa 27 kwa pande ya Ngome ambao wako nyumbani dhidi ya kikosi cha Jang'ombe. Lakini kwenye kuondoa ukakasi hapo tupo na mwalimu Gamelo, mwalimu wa kikosi cha Ngome wa michezo 17 bila kufungwa mpaka sasa hivi akiendelea kushika katika nafasi ya pili, na huenda kama leo angepata alama tatu dhidi ya kikosi cha Jang'ombe wangekuwa wamepunguza gap la pointi 3 na kubakiza pointi 2 tu dhidi ya kikosi cha New City. Kocha Gamelo, kwa nini mechi hatuioni uwanjani?
Kiukweli niseme tu kumetokea ubishani hapa kati ya mchezo huu. Kuna watu hapo wako nje ya vyumba wameshindwa kuingia, wengine wanataka lazima timu ikaguliwe ndani ya vyumba, wakati utaratibu hauko hivyo. Timu inaweza ikakaguliwa popote, ili bodi ya ligi watakachokiamua baada ya mchezo kumaliza. Baada ya kuingia uwanjani tushakubali, sisi tunashapeleka vipande kila kitu, wataki wametoka uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha kutoka wao uwanjani kimemaanisha kwamba wao mechi wamegomea. Kwa hiyo kama wamegomea mechi, basi kanuni itasema na itatoa sheria yake hivyo.
Sawa, kikosi chako kimefika mapema uwanjani, pasha misuli vizuri kabisa, maandalizi yalikuwa mazuri. Wapinzani wako wamechelewa uwanjani, mambo hayo yote ya sasa.
Ni kweli naweza nikasema ni wao wenyewe jinsi wanavyoamini imani zao zilivyo, lakini sisi kama timu, kwa sababu tuna malengo na timu, tumefika mapema sana, fika mapema, tumefanya warm up, tumemaliza, mpaka tunaomba marefari wao tusaidie tukagua kabisa, ili tukiingia tu uwanjani iwe tayari sisi tumeshafanya, tumeshakaguliwa. Bado kasoro dakika 5 ndo wao wanafika. Na dakika 5 sisi tushaondoka vyumbani, tupo tayari tukague hapa hapa tulipo kwenye corridor ili tujue tunafanya nini, lakini wao pia wanataka kuturejesha tena. Yaani huu mchezo umevunjwa na marefari kidogo hakusimama kwenye sheria ya mpira.